Mambo vipi mtazamaji wa A Digital? Kama kawaida yangu uko na mimi D_TZ. Leo tuko na exclusive interview na Cholo Kobisi. Najua wengi tunamfuatilia kupitia tamthilia ya Kombolela, tamthilia ambayo inafanya vizuri sasa hivi kitanzania. Tuko naye hapa kujua mawili matatu kuhusiana na career yake ya uigizaji, lakini nje na maisha ya uigizaji. Cholo, mambo vipi?
Safi sana.
Hongera kwa sababu pia wengi tunakujua kwa jina la Cholo Kobisi ambao limekupatia umaarufu mkubwa sasa hivi Tanzania. Labda wengi wa mashabiki zako, watazamaji ambao wanakufuatilia kupitia Kombolela, wanataka kujua majina yako halisi, unaitwa nani?
Mimi majina yangu halisi mimi naitwa Faridi Mohamed Swalehe Mbegu, ila sasa hivi naenda kama Faridi Mbegu, ila wengi wananifahamu kama Cholo Kobisi. Kabla ya Cholo Kobisi kulikuwa na Kikuli. Zamani watu wengi walikuwa wananiita Kikuli King, mtu mbadi. Ya kuna kina Bilo, kuna Diku, so Cholo na majina mengi. Alhamdulillah.
Haya majina yanatokana na nini? Yaani inatokeaje mpaka unakuwa ni mtu wa kubadilisha majina, au inatokana na msimu ambao unakuwepo nao?
Majina kama watu tunavyojua. Majina, kuna lile jina ambalo linakutambulisha watu wakakujua. Kwa mfano kama mimi Cholo Kobisi, hata usiponiona tena katika Kombolela ukaniona katika kazi nyingine, jina litakalokuwa linakujia kichwani mwako unasema yule ni Cholo Kobisi, hata kama labda kule nitaigiza kama Dani, kama Joeli. Kwa hiyo majina ya hilo labda kuitwa Diku, Diku kutokana nilicheza kazi nyingine zahanati ya kijiji, jina nilibadilishwa nikaitwa Diku. So hauwezi ukawa na jina lile lile katika kila kazi, kwa sababu unakuwa unaigiza story tofauti tofauti. Ila kuna lile jina ambalo watu wanaweza wakawa wanakutambua nalo, kama Mwadawa. Sawa, watu wanamjua kama Mwadawa, lakini kuna lile jina lake Bistar. Obvious watu wengi wanalijua. So ya ndo vitu kama hivyo.
Ko tutegemee Cholo Kobisi utaweza kubadilisha hili jina baada ya tamthilia ya Kombolela kuisha?
No, kama ilitakiwa, kama mtu ananifuatilia vizuri anajua kwamba baada ya tu Cholo Kobisi kuja, japo nimefanya kazi nyingine nyingi, lakini bado na stick kama Cholo Kobisi kwa sababu ndio kazi iliyonitambulisha. Kwa upande wetu huku jina ambalo lina stick kama halibadiliki, labda lina jina lako asili kama vile Medi, utasikia labda Medi nini. Lakini kuna yale majina utasikia Papi sijui nini, huku kaigiza Dani sijui nani, hivyo majina yanakuwa mengi. Yeah.
Okay, Cholo, tupe story behind kabla kukufahamu kupitia Kombolela. Najua wengi sana wanakufahamu kupitia hapo. Tupe kidogo story, sanaa yako ilianzia wapi? Yaani ilikuwaje mpaka ukalink up kuwa mwigizaji? Story yako ya maisha mpaka ikakupelekea wewe kuwa mwigizaji. Story yako ya uigizaji ilianzia wapi?
Story ya uigizaji ni muda mrefu. Nilikuwa nikipenda kuigiza, nikipenda kuona mtu anaigiza, naguswa na maigizo. Maana mimi nilikuwa ni mtu ambaye nikiangalia tu tamthilia au movie, yani watu wakiwa wanaigiza ile kiasi kwamba wanalia, basi mimi nalia naye. Kwenye kuchukia nachukia, yani naumia, yani kuna vile vitu yani vinanigusa kama vinatokea kweli. Naweza nisilie nikiwa na wewe hapa Diko tupo na kitu nikajikaza, ila huwezi amini sasa hata nikatoka nikaenda kule nikalia, sasa kwa nini yule kafanya vile? Kwa mapenzi nadhani ilianzia pale, labda ndio hivyo. Unajua maisha yetu sometimes watu wanakuwa wanashindwa kugundua vipaji vyetu mapema, hasa ya maisha yetu ya uswahilini. Mtu tu unakuwa kama unajigundua mwenyewe. Watu wanaweza tu wakawa wanajua unapenda, ila kama unajigundua mwenyewe. Kwa hiyo baada ya pale nikajikuta napenda sana kuigiza, nakosoa watu napoona wanakosea. Kwa hiyo nikaanza kustruggle, nikaanza kufuatilia vikundi vya maigizo. Kipindi kile kwetu kulikuwa kuna makundi kina Keizungu, si vikundi vya ngoma. Nishacheza sana we nale nale one kimwenge, we nale wana mkenga, we nale nale one, hivyo mambo ya ngoma nini tushacheza. Kwa hiyo struggling zimeanza muda mrefu huko, nakwambia hiyo niko shule ya msingi. Kwa hiyo nilipofika sekondari, nakumbuka nikakutana na Dr. Almasi, akanipelekaga katika vikundi kadhaa vya sanaa. Ndio hivyo akabahatika kunipeleka mpaka Kaole, ile Kaole, Kaone, Kaole ya zamani kajirudisha ikawa inaitwa Kaone. Kwa hiyo baada ya pale nikajiunga, nikawa nimefanya mazoezi, ilikuwa kiingilio japo hela yangu ilikuwa nusu. Hivyo hivyo struggle, nikapambana, nilikuwa nasoma, natembea kwa mguu, naenda kufanya mazoezi kwa sababu inakosa nauli ile kila siku na inabidi niweze kwenda mazoezini. Hivyo kwa maisha yani hayakuwa rahisi mpaka hapa nilipofika. Nikafanya ile tamthilia yangu ya kwanza inaitwa Jiwe 2013 ile nakumbuka, 13 14. Baada ya pale nikakaa miaka karibia 8 sijui 9, Ndio nikaja tena kushuti Kombolela.
Kwa huo muda wote wa miaka 8 9 hakukutokea kikundi chochote cha maigizo kilichokuhitaji au directors hawakukuona?
Unajua hizi nafasi hazipatikani kwa urahisi. Alafu wasanii ni wengi na wengi wanafanya vizuri. Ukipata nafasi unatakiwa uitumie vizuri, uwe na adabu, uheshimu. Na mimi kwa kipindi kile nilikuwa niko shule. Kwa hiyo baada ya kufanya ile tamthilia, afu mambo pale katikati katika ile kundi langu akawa kama amevurugika, kwa hiyo mambo akawa ameenda hivyo hivyo. Kwa hiyo baada ya pale mimi ikabidi sasa ni stick na shule, nimemaliza huku shule, nilivyorudi huku inabidi sasa kama nitafute tena muda mwingine wa kupambania hiki kitu, kuwasogeza tena watu karibu. Kwa hiyo watu nilikuwa nao karibu, lakini nilikuwa mdogo. Alafu wale watu si unajua watu wana maisha yao, wana changamoto zao, wana focus zao.
Aya, tunakuja hapa, ilikuwaje ukalink hapo na Abduli mpaka ukapata nafasi ya kuigiza katika tamthilia hii kubwa ya Kombolela?
Namshukuru Mungu, yani ukifanya harakati au ukifanya chochote kinaweza kisikulipe leo au mafanikio yake usiyaone leo ukayaona baadaye. Hiyo nimekwambia miaka ya nyuma hivyo, naenda sijui kaone, natembea, sijui nafanyaje, nimeigiza nikakaa hiyo miaka yote. Kumbe wakati mimi naigiza kule mtu ananiona alinifikiria. Akasema bwana huyu mimi nitakuja kufanya naye kazi. Kipindi hiko yeye mwenyewe yuko chuo ana struggle ila ana ndoto. Kabla hajakuwa huyu Abduli ambaye watu wanamtazamia. Aliniona akasema okay. Kumbe kwa miaka yote hiyo yeye alikuwa yani kama ana watu wake anawanote katika notebook. Huyu Mwadawa Siwa star huyu naye nitafanya naye kazi. Kazi fulani. Mwadawa nitafanya naye kazi. Kijana Cholo nimemuona huyu Kikuli nitakuja kufanya naye kazi. Kobisi Lomole Matovolwa, hata kama hatakuja kufanya na wewe mwaka huu, ila akisema bwana D nimemnote kwamba nitakuja kufanya naye kazi, basi hata ikiwa baada ya miaka 3 4 atafanya na wewe kazi. Kwa hiyo ndo iko hivyo.
Mara ya kwanza Abduli wakati anakutafuta ufanye naye kazi, ulijua sini ambayo utaenda kuicheza au uliipokeaje wewe kama mwigizaji?
Mimi nilipokea kwa shauku kwa sababu haikuwa kitu kidogo, na kwa kipindi hicho Abduli ilikuwa kashafanya tayari Mama Kimbo. Kombolela ilikuwa bado. Kwa hiyo alivyojitambulisha ilikuwa hahitaji sana kujielezea kwa sababu mimi Mama Kimbo naijua na nyumbani ishanisumbua sana, Mama Kimbo, Mama Kimbo, Mama Kimbo. Kwa hiyo ni kitu ninachokijua. Kwa hiyo aliponiambia bwana mimi producer naitwa fulani hivi na hivi, nataka kufanya kazi na wewe. I was oh my god. Si unajua tena. Lazima uwe na shauku, sio mimi, mtu yoyote ambaye anatamani kufanya kitu kizuri au kuchangamana na watu wazuri, akikutafuta lazima okay, ona. Kiukweli ni sio kitu ambacho nilikichukulia kawaida. Yeah.
Tunaona kulikuwa kuna msimu wa kwanza wa Kombolela na sasa hivi tupo katika msimu wa pili, na Cholo wa msimu wa kwanza sio huyu Cholo wa msimu wa pili. Ilikupa changamoto gani baada ya kubadilishwa script? Maana script ya kwanza ilikuwa ni mtu fulani hivi una marasi, mtukutu, vutaji bangi, lakini ukaja ukachange, ukaswitch, ukawa unasomeshwa VETA na anti yako, yani ukabadilika. Tupe wewe changamoto au experience ambayo umeipitia baada ya kuchange katika hizi sini mbili tofauti.
Experience ni kwanza watu wanataka waone kwamba je, unaweza kubadilika. Inabidi mtu aone kwamba huyu sasa hivi amebadilika, sio kwa maneno. Na ili mtu aone umebadilika inabidi ujibadilishe kweli, uikatae ile karakta ya kwanza. Kama hivyo hadi wewe umeweza kuizungumzia kwamba okay, sasa hivi Cholo alikuwa amesoma, amebadilika. Kwa mabadiliko yamefanyaje? Yameonekana. Na kitu kingine, je, nilikuwa nafikiria nikibadilika watu watapokeaje? Watu washamzoea yule Cholo, na kweli mwanzoni ilikuwa inanisumbua, tumtaki Cholo huyo, tunamtaka yule yule Cholo wa mwanzo. Cholo hapo zamani hapo, isingekuwa hivyo, unajua zile. Kwa hiyo mashabiki ile, yani unapa hivyo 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 unahangaika nao. Yani watu ilikuwa hawataki kabisa kumuona Cholo yule ambaye walikuwa wanamuona. Hivyo hivyo nimepambana nao, nimewaaminisha kwamba hii ni sanaa, hii ni kazi, na inabidi watu wale wale kweli wajue kwamba huyu Cholo sawa mwanzo alikuwa hivi na sasa hivi kabadilika, na bado waendelee kukupenda na uongeze mashabiki wengine. Kwa hiyo haikuwa kitu kidogo, nilikuwa kitu fana kaa nikisoma script naisoma kweli, naielewa, napambana na kila siku iendayo kwa Mungu, kila sini nilokuwa na shoot lazima nimuombe Mwenyezi Mungu nisaidie, naomba hiki kitu ninachokifanya watu wakipenda kipokee hivi na hivi hivyo.
Cholo wa kwanza kule kwenye utukutu tunajua ulikuwa katika hayo sasa ni maigizo, lakini ulikuwa umeact kama kweli na iligusa hisia za watu wengi.
Ndio.
Ulikuwa katika mahusiano na Amanda na Awanda, na ulikuwa unampenda, una feel vile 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 na hali yake.
Amanda.
Hii kwako ni ushai kupitia situation, ndio maana hadi kwenye movie ukatuonyesha uhalisia mpaka watu wengi ikawa inawagusa.
Hapana, ukimzungumzia Cholo au ukimzungumzia Faridi Mbegu, akisema anapenda maigizo au anapenda sanaa, ina maana huyo ni msanii kabisa. Mimi ni msanii, naweza nikasema ni msanii complete. Naweza kuigiza chizi na ukapata zile hisia za uchizi na ukasema huyo alishawahi kuwa chizi. Mimi naweza nikaigiza hisini za mapenzi, inabidi wewe nikupende, nitakupenda kiasi cha kwamba kila mtu atasema bwana, hakuna mapenzi kama haya. Ila nikifanya wewe nikuchukie, labda nikutese, nitakutesa mpaka wanawake wenzio watasema bwana, huyu mwanaume afungwe, au wanaume kama hawa wauawe, hawatakiwi. Na ndio maana ukamwona kweli Cholo ile season 1 kabadilika, unamuona machachari kachangamka, unasema ah, huyu Cholo muone kweli. Kija kwenye zahanati ya kijiji huku mpole, nimepoa, au kama hii season 2 unamuona kabisa Cholo hivyo kapoa. Nimepewa mpenzi wangu yule Awanda. Mimi sijawahi kuwa na mpenzi chizi, lakini mambo huyo mpenzi wako inabidi umpende, inabidi umuoneshe unampenda. Sasa mtu unayempenda